Takriban milioni 186 na laki 7 zimetumika katika ununuaji wa gari la wagonjwa, yani ambulance, katika kituo cha afya cha Muhukuru iliyopo halmashauri ya Songea Vijijini, ambapo wananchi ililazimika kutembea umbali wa kilomita 100 kufata hospitali ya rufaa mkoa wa Ruvuma iliyopo halmashauri ya Songea DC.
Shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunasema hivyo kwa sababu bila yeye kulisamini jimbo la Peramiho, bila yeye kuwa karibu na mheshimiwa wetu mbunge Jenista Joachim Mhagama, ninaamini jambo hili lingekuwa gumu sana. Magari ambayo yamenunuliwa nchi nzima yalikuwa 80. Tunazo halmashauri zaidi ya 100 na kitu. Kwa hiyo sisi halmashauri ya jimbo la Peramiho kupata hili gari, kiukweli niseme wazi kwamba ni jitihada za dhati kabisa ambazo zimefanywa na mama yetu mpendwa Jenista Joachim Mhagama. Makofi kwake. Mama yetu mpendwa alitamani leo yeye awepo hapa kama waziri wa afya kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi wa hili gari letu hapa, lakini kama nilivyosema majukumu ya kitaifa yamembana. Alinitaka mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Songea nije nilifanye zoezi hili kwa niaba yake. Kwa hiyo lolote ambalo nalifanya hapa ninalifanya kwa niaba ya Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ambaye ni mbunge wetu na ni waziri wa afya, na hili jambo ni la afya. Kwa hiyo kifupi niseme kila kitu kimepita kwenye njia yake. Asanteni sana. Lakini jambo la pili ni waombe ndugu zangu Wanalilai na Wanamukuru. Gari hii kama alivyozungumza mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji Mheshimiwa Mzui, diwani wa kata ya Muhukuru, kwamba lipo hapa kwa ajili ya kuhudumia kata zote ambazo zimetuzunguka, kata ya Lilai lakini pia kata ya Muhukuru. Lakini tunajua kwamba tuna zaidi ya nusu ya wagonjwa kutoka nchi jirani ya Msumbiji ambao wanapata huduma kwenye kituo chetu cha afya cha Muhukuru. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili gari linakwenda kutusaidia katika mazingira magumu kama alivyosema Mheshimiwa Mzuyu, Mipeta, Matama, lakini pia kuna kijiji cha Magwamila. Mnakijua namna kilivyo, ni zaidi ya kilomita 40 kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunakwenda kupata msaada mkubwa katika kuwasaidia akina mama na watoto. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wananchi, gari hili ili liweze kujiendesha linahitaji sana sisi wana Muhukuru tujiunge na CHF iliyoboreshwa. Tukiwa wanachama wa CHF iliyoboreshwa tumeingia kwa wingi, itatusaidia gari hili liweze kujiendesha, kwa sababu yapo makundi maalumu ambayo yenyewe hayahitaji kutoa chochote kwenye huduma zao za usafiri kupitia hili gari. Mfano, kina mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, lakini wazee zaidi ya miaka 60. Hao wote wapo kwenye makundi ya msamaha. Sasa ili tuweze kupata mafuta ya kuweza kuliendesha hili gari, ni lazima sisi ambao tupo kwenye lile kundi la kutoa hiyo michango tutoe kwa wingi, ili basi kituo kiweze kujiendesha. Mafuta haya mnajua kwamba hatuendi kuchota tu mahala, mafuta haya yananunuliwa na kituo. Sasa akitokea mama mjamzito, manake atatakiwa apelekwe bure. Akitokea mtoto anatakiwa apelekwe rufaa, apelekwe bure. Akipata rufaa mzee zaidi ya miaka 60 anatakiwa apelekwe bure. Sasa haya mafuta yote ambayo yatatumika kwenye kupeleka makundi hayo maalum ya msamaha, tafsiri yake ni kwamba pesa yake itatokana na mchango wa sisi ambao hatupo kwenye kundi la msamaha, kuhakikisha kwamba tunajiunga na CHF iliyoboreshwa. Hakuna kitu cha msingi kwenye maisha ya binadamu kama afya. Niwaombe ndugu zangu, swala la afya ni swala ambalo tunatakiwa tulipe kipaumbele kikubwa sana. Tusikwepe Tusikimbie wala tusidharau maelekezo yanayotupa madaktari wetu.
Aidha, wadau wa maendeleo na wananchi wametoa shukrani zao baada ya kukabidhiwa gari hilo.
Sana. Nikiwa kama kiongozi wa hili eneo ambapo ndipo kwenye ofisi ya utawala, unajua mwananchi anapokosa huduma fulani, labda kwa kukosa kitendea kazi kinachomvusha kwenda sehemu fulani ili akapate huduma, hata wewe kiongozi uliopo pale ofisini, kwa kweli kichwa kinauma sana. Na maanisha ya kwamba uwepo wa gari hili, hata zile shida kero ambazo mimi kama binafsi kiongozi huwa nazipata zinakwenda kuisha. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana, napiga magoti kwa niaba ya utawala, nakushukuru sana. Lakini pia wananchi wenzangu, haya yote yanayofanyika lazima tufahamu hayatoki tu kusipokuwa na mabadiliko au kusipokuwa na mapambano ya aina yoyote. Na maanisha kwamba juhudi zote tunazoziona zinafanyika ndani ya kata yetu, ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa na taifa kwa ujumla, maanake kuna viongozi ambao wanapambana katika kuleta haya maendeleo. Muhukuru Lilayi, kata ya Lilayi, Mukubabani na kata ya Muhukuru na vijiji vyote. Lazima tufahamu uwepo wa mheshimiwa diwani wetu. Lazima tufahamu uwepo wa mheshimiwa diwani wa kata ya Lilayi. Lazima tufahamu uwepo wa mheshimiwa diwani wa kata ya Muhukuru, na ndio wanaofanya kazi kubwa sana ya kutuletea maendeleo kwenye haya mazingira yote ambayo sisi tunayaona. Wananchi wenzangu, mimi kama kiongozi wenu nawaelekeza uhalisia ili sisi wote tufahamu thamani ya hili gari, mapambano ya hili gari mpaka kufikisha kuleta hapa. Kama tulivyosikia bajeti iliyosomwa ni milioni 180 na kitu. Ni pesa kubwa sana. Mapambano yake ni makubwa. Lazima kiongozi awe imara ili kufanikisha hii azma. Lakini hatimaye leo hii tumelipata gari letu. Na matumaini yangu kuwa watoto chini ya miaka 5 kama alivyosema daktari, watoto wana mama wajawazito na wale wazee ambao watu wa rufaa watakuwa miongoni mwa wanufaika wakubwa sana wa hili gari. Lakini pia kama alivyosisitiza mheshimiwa diwani wetu, tusisahau kwenda kujiunga na huduma ya CHF iliyoboreshwa. Hii itatusaidia kupata mapato makubwa, ambapo mapato hayo pia yatasaidia kuwawezesha hata wale watu waliopo kwenye msamaha. Mgonjwa atakiwa kwenda mjini Songea kwa ajili ya kupata vipimo vikubwa, hatatumia mafuta, atatumia zile fedha za CHF kuweka mafuta kwenda mjini kwa ajili ya kupata zile huduma. Na miundombinu mingine itakuwa inafanyika kulingana na taratibu za kiafya zinavyosema. Na la mwisho, wananchi wenzangu, tuwaunge mkono madaktari wetu. Madaktari wetu, yani wahudumu wote kwa ujumla waliopo kwenye kituo chetu cha afya, tuwaunge mkono, maana wao ndio walioshika azma ya maisha yetu sisi. Afya yoyote, mtu asipokuwa na afya, hata mimi nisingekuwa na afya imara, wala nisingesimama hapa. Maana yake nimesimama hapa kuongea, kutoa shukrani kwa sababu nina afya imara. Lakini walioshikia azma ya afya ni hao madaktari wetu. Tuwaunge mkono kwa juhudi zote ambazo wanazifanya.
Mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa madiwani wetu wote wawili. Pia natoa shukrani yangu kwa Mheshimiwa Jenista ambaye ni mbunge wetu na waziri wa afya. Nashukuru kwa kutuangalia kidete kupitia gari. Tulikuwa na shida sana. Kina mama wengi wanapoteza uhai kwa sababu ya umbali kutoka kwenda Songea ili wakahudumiwe. Kwa kutuletea gari hii nasema asanteni. Tunapiga magoti mbele yenu madiwani kwa kutuletea gari. Najua mmepambana kwa hali na mali mpaka mkapata hii gari. Yaani mngelegea hii gari ingetupokonyoka. Nasema asante sana kwa uwepo wenu wa kazi, kazi zenu nzito.